Statutory deductions.
Nam, turejelee suala la mgomo kwenye vyuo vikuu. Mgomo wa kitaifa wa wahadhiri umeacha maelfu wanafunzi wa vyuo vikuu katika hali ya wasiwasi, ndoto zao za masomo zikining'inia. Katika chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha JKUAT, wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliokuwa wameanza safari yao ya kitaaluma, huku furaha yao ya kujiunga na chuo ikigeuka kuwa ya kukata tamaa. Aidha, wanafunzi hao sasa wametoa wito kwa serikali na vyama vya wahadhiri kuketi katika meza mazungumzo ili kuzuia usumbufu zaidi katika masomo yao, wakionya kwamba ucheleweshwaji wa suluhu utaongeza tu kina cha mgogoro huo.
Mimi bunduki, mimi.
Tu. Agasi inapita, bado hakuna kitu wanasema. Respect mwenyewe. What is your dignity in this community? What is your eh?
We can't carry on with the studies, yet we were yearning to finish and move elsewhere, like tuendelee na maisha. So strike imeturudisha nyuma.
I'm expecting to receive all the academics requirements zenye nafaa nipate shule, but unfortunately unapata mzazi amenilipia school fees, but nikikuja class I'm not getting the education that I'm supposed to be taught.
Na dream up around 2028 ndakuwa nimemaliza graduation ya degrees, but now ndo hii strike, walimu wamekuja. Kama leo inafaa nikuwe na class saa 8, but now so far hadi hatujaona mwalimu kwa groups za classes.
Naam, katika suala lilo hilo la mgomo wa wahadhiri ni kwamba muungano